Karibu tena mtazamaji. Hali ya taharuki imetanda katika kaunti ya Kilifi kufuatia kuongezeka kwa visa vya maradhi ya msongo wa akili. Kwa mujibu wa waziri wa afya katika kaunti hiyo, Dr. Anisa Omar, maofisa wa afya ambao wanafaa kuwatibu wanaougua ndio walioathirika na maradhi hayo na hivyo kufanya hali kuwa mbaya zaidi. Akizungumza katika bunge la kaunti ya Kilifi ambapo alikuwa akihojiwa kuhusu kifo cha mtoto wa miaka 4 aliyekosa hewa ya oksijeni, Dr. Anisa amesema kuwa baadhi ya madaktari na wauguzi ni wakora na wengine huenda kazini wakiwa walevi. Viongozi katika kaunti hiyo wanawataka madaktari kuwajibika na wanaokabiliwa na msongo wa mawazo kutafuta tiba kabla ya kuanza kufanya kazi.
System na.
Imeonyeshwa katika investigations ama research kwamba 60% of healthcare workers we suffer depression, kwa sababu kila siku sisi kazi yetu huwa tunaangalia wagonjwa, wagonjwa, wagonjwa throughout, that hata familia yetu tunasahau, watoto wetu tunawasahau. It has been shown even in the United States, doctors commit suicide because of burnout.
And indeed, she has admitted on record that out of the 1,700 medical staff, some of them don't even deserve to be giving services to the people of Kilifi. And as I said, she should start cracking the whip with the people who she brought along today, because they misled her.
Kuna watu wengi sana wanakufa kiholela, na sababu kubwa ni kwamba kuna ulegevu wa madaktari. Kuna madaktari bado wanalegea sana kwenye kazi zao. Kwa hivyo hatutakubali.